Karibu mtazamaji wa MSN Tanzania. Joto ni kali kweli kweli, joto la dabi tarehe 19 ni kali. Dabi yenyewe ni Simba ambaye atakuwa mwenyeji wa Young Africa. Ziko dabi nyingi pale Dar es Salaam, ziko nyingi sana, lakini amini kwamba dabi yenye kukonga nyoyo nyingi za watu ni dabi moja tu, dabi ya Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba. Mimi nataka nikuletee mchezo ambao umewahi kusisimua sana kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa na kurudisha nyuma kidogo miaka ya 2020, miaka minne nyuma. Hiyo ilikuwa ni Januari. Kabla yote, hapa tuko Saporito Lounge. Kwa wewe ambaye ni mgeni wa Dodoma au mwenyeji wa Dodoma, mahali pa kuja kuenjoy maisha ni eneo moja tu, Saporito Lounge. Ni lounge ya VIP ambayo iko na maeneo kadha wa kadha ya kuketi kwa wewe ambaye uko na familia au uko na kikao na mtu cha kibiashara, lakini ni eneo ambalo liko na free wifi, vinywaji na vyakula vyote hapa vinapatikana. Mwamuzi wa mchezo wa tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020, dabi Simba dhidi ya Yanga, alikuwa ni Jonesia Rukyaa, ndiye ambaye alipuliza kipenga cha kuashiria mchezo kuanza. Amini kwamba ulikuwa ni mchezo ambao ni wavuta ni kuvute. Pale Azam wale ambao walikuwa ni commentators ambao ni washereheshaji wa mchezo alikuwa Mpenja, lakini alikuwa bwana mkubwa huyu wanamuita James Samuel. Walikuwa wanasherehesha mchezo huo kwa lugha ya Kiswahili, na mchezo ulianza kwa kasi na ukawa ni mchezo ambao ni wavuta nikuvute. Katika kipindi ambacho ulichezwa, amini kwamba yako matukio mengi sana ambayo yalijiri, na haya ndiyo ambayo yamenifanya nikuletee tathmini ya ule mchezo kwa namna ambavyo niliutizama. Lakini kwa wewe ambaye hukumbuki, basi utalifaa matukio mengi sana ambayo yalitokea kwenye dakika 90 za mchezo huo. Mpaka inafika dakika 18 Farouk Shikalo alikuwa ameokoa michomo mingi sana, kwa sababu ile Simba ni Simba ambayo ilikuwa ni ya moto kabisa. Ilikuwa ni Simba ambayo ina safu nzuri sana ya ushambuliaji. Simba ina kasi, lakini inaondoka kama timu kwa sababu ilikuwa ina possess sana mpira ile Simba. Na kumbuka dakika ya 18 Farouk Shikalo ndani ya dakika moja aliokoa, alifanya saves kama tatu zote za hatari za mpira kwenda wavuni, na save mojawapo hiyo ya tatu nakwambia ni save ambayo alipangua mpira wa fullback ya kulia ya Simba. Huyu sio mwingine, anaitwa Shomari Kapombe Baba Shomari Kapombe Baba Esther kumradhi. Huyu ndiye ambaye alimalizia hiyo save ya tatu ya Farouk Shikalo, kwa sababu alikuwa yeye na golikipa, kwa sababu Farouk Shikalo alikuwa amekaa pacha yeye na beki mwingine upande wake wa kulia. Kwa hiyo yeye Shomari alikuwa anachagua tu wapi pa kuweka, na alipochagua Faruku ndiko ambako alipeleka mikono yake na akasevu mpira ule ukawa ni kona. Kitu kingine cha kuvutia kwenye mchezo ule, dakika 21 Meddie, mpira ulisimama. Meddie Kagere kuna kitu alionekana amevaa, na aliyekibainisha hicho kitu sio mtu mwingine, ni ndugu yake wa nchi moja. Huyu ni Haruna Niyonzima, fundi kiungo mnyumbulifu namba 8 ambaye ametumikia Simba na Yanga, ambaye alikuwa ana ufundi mwingi sana mguuni. Aliweza kumwambia mwamuzi kwamba kuna kitu ambacho mwenzetu anacho, na hicho kitu mimi kwa macho yangu niliona kama ni Rosari, lakini mashabiki wa mpira wanasema ilikuwa ni hilizi. Na Jonesia Rukyaa aliweza kudemand kile kitu akivue Meddie Kagere, na alivyovua alimpatia akakipeleka kwa force official kukikabidhi ili mechi iweze kuendelea. Na kuanzia pale ufalme wa Meddie Kagere kufunga uliisha. 2020 hakuwa mfungaji bora. Kumbuka 2018, 2019 mfungaji bora alikuwa ni Meddie Kagere, lakini kuanzia 2020 ndo kupotea kwa Meddie Kagere, Terminator MK14 wengine wanamuita, kulipoanza. Na mechi iliendelea dakika ya 42, Simba waliweza kupata mkwaju wa penalty.
Meddie Kagere alipasiwa mali na Francis Kahata kama sikosei. Alivyompasia mali, ile mali alikuwa amebaki yeye na Kevin Yondani. Kevin Yondani akawa amemchezea madhambi kwa kumshika ama kumvuta, na alivyomvuta, tafsiri ya mwamuzi aliona ni ndani ya box la 18 na akatenga mkwaju wa penalty, na Meddie Kagere ndiye ambaye aliupiga ule mkwaju wa penalty na likawa ni goli la kwanza kwa Simba. Mimi kwa faida ya marejeo ya picha, ile faulo ni kweli ilichezwa faulo, ila ilikuwa nje ya boksi la 18. Kilicho msibu mwamuzi pengine ni kwa sababu hakupata namna ya kurejea tena kutizama marejeo ya ule mpira, kwa hiyo akawa ametenga penati. Ni kawaida kwenye mpira kufaidishana haya matukio. Unaweza ukashangaa kwa Simba kupewa penati ambayo ilikuwa nje ya boksi, lakini kwenye mpira wa miguu yako matukio mengi sana huwa yanatokea, ukialifaa ni hatari tupu, unaweza usipate chochote. Na goli lilifungwa mpaka inaenda half time dakika 45, Simba alikuwa kifua mbele kwa goli moja ambalo lilitupa kimiani na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty. Kipenga kinaanzishwa tena cha kipindi cha pili dakika 45 kwenda 46. Ndani ya dakika 45 46, Simba anapata goli lingine. Hili goli ni la pili ambalo mpira ulianzishwa na mabeki wakapasiana pale, lakini Jonas Gerard Mkude ukaenda kwa kiungo, kwa sababu Simba ilikuwa inacheza kwenye fezi zote za kiwanja, sababu mpira ulianza kwenye fezi ya kudefense ukaja kwa kiungo Mkude. Mkude akamuona Shomari Kapombe akamwekea. Kapombe aliweza kukimbia na mpira kwa umbali mrefu kidogo, akapiga pasi mpenyezo, pasi za kuvunja mistari. Ile pasi ilienda mpaka kwa Meddie Kagere. Meddie kama anapita akauminya kwa kisigino kwenda kwa Deo Kanda. Deo Kanda bila kuwa na huruma kwenye goli la Young Africa aliweza kupiga mpira ambao uliweza kwenda moja kwa moja golini. Farouk Shikalo hakuwa na cha kufanya. Dakika ya 46 ya mchezo na Simba anaandika goli lake la pili. Tukio ambalo lingine la kufurahisha kwenye ule mchezo, dakika ya 47 kuna mwamba alikatiza kiwanjani katikati akitokea kwenye jukwaa ambalo linatizamana na jukwaa la VIP, manake upande wa pili wa kiwanja majukwaa la VIP, alikatiza mwamba mmoja ambaye mpaka sasa hivi haijajulikana kipi kilimfanya akatize na haijajulikana ni shabiki wa timu gani lakini mashabiki wa Simba hao wanakuambia ulikuwa ni mbinu za mganga wa kienyeji kwamba sasa Yanga atafungwa magoli mengi. Mimi sifahamu, na nukuu tu maneno ya mashabiki walivyokuwa nasema, lakini yule shabiki alitanabaisha kwamba hakuwa kabisa shabiki wa Young Africa na hakuwa na mahusiano na Yanga, kwa sababu alifanya interview kadhaa kwenye vituo vya redio na aliweza kusimulia yale ambayo yeye alikuwa anadhani. Dakika mbili baadaye, kwa maana ya dakika 49, Yanga alipata goli. Ulipigwa mpira mabeki wa Simba walianzisha mpira na mpira ukatoka kwa mabeki ukaenda kwa Mzamiru Yassin. Control ya Mzamiru Yassin ikawa chumba na seburi. Balama Mapinduzi akawa ameshafika hapa, akadribo kama dribo tatu hivi, ya kwanza ya pili, akamtambuka mbele ya Mzamiru Yassin ambaye alikuwa anajitahidi walau kumzuia asilete madhara, na alivyomtambuka kuelekea mkono wa kushoto, mkono wa kulia, alipiga hatua moja tu akaachia bonge moja la mkwaju, bonge moja la fataki, bonge moja la mpira ambao Aishi Manula aliishia kuangalia tukipita upande wake wa mkono wa kulia, na wananchi kwa umoja walinyanyuka kushangilia goli la kusawazisha, japo ilikuwa ni goli moja, lakini liliwapa faraja ya kwamba sasa at least bado ni mapema, dakika 49, chochote kinaweza kikatokea. Yanga alicheza mpira mwingi sana kwenye hizo dakika kuanzia 48 na 49 aliyopata goli la kwanza, alicheza mpira mwingi sana. Dakika ya 42 43 aliandika goli lingine Yanga la pili la kusawazisha, la kulevo mlima mrefu ambao alikuwa nao, na mpira ulianza kwenye safu ya ulinzi ya Young Africa.
Nadhani Makame, kama sio Makame basi ni Kelvin Yondani alipiga mpira mrefu sana kuelekea kwa Adeyum ambaye alikuwa ame overlap mpaka kwenye eneo la winga ya kushoto akiwa anatokea kwenye eneo la fullback yake ya kushoto. Na Adeyum Saleh kwa uwezo wake na ufundi wake, kumbuka ilikuwa ni dabi yake ya kwanza kucheza, alipiga cross dongo, unajua cross dongo, cross ambayo ilienda moja kwa moja mpaka alikokuwa amesimama Mohamed Hussein Tshabalala na alikokuwa amesimama Mo Banka. Hawa wote ni Wazanzibari. Bila shaka ule mpira ulianzishwa na Makame ambaye ni Mzanzibari, ukaenda kwa Adeyum Salem ambaye naye alikuwa ni Mzanzibari kwa maana ya asili. Hawa wote ni Watanzania lakini wenye asili kwa maana wanatokea visiwani Zanzibar. Nisieleweke vibaya. Adeyum akapiga cross ambayo ilienda mahali ambako alikuwa amesimama Mohamed Hussein Tshabalala na Mohamed Banka. Huyu naye ni mwenye asili ya Kizanzibari. Banka alidissolve kutoka juu mpaka chini, akapiga ule mpira kwa kichwa cha chini na wakaandika goli la pili. Huwezi amini, goli la pili linaingia. Yanga walikuwa kama vichaa, walishangilia hatari, walishangilia uwanja wote ukawa ni njano tupu. Na kwa aliyetizama ule mpira kwenye zile dakika chache ambazo Yanga alipata magoli, moto ambao aliuwasha ulikuwa ni moto ambao hakuna mtu ambaye angedhani mechi itaishia kwa sare ya 2-2. Kulikuwa na uwezekano mkubwa kwa ile tempo ambayo alikuwa nao Yanga kuweza kufanya hata kuongeza goli, kwa sababu alicheza kwa spidi, kwa ari, kwa umoja wa hali ya juu. Lakini kitu cha kupendeza kwenye hiyo mechi ni kwamba dakika 10 zilitengeneza magoli 4. Na maanisha goli la kwanza lilifungwa dakika 42 ya mchezo, goli la pili lilifungwa dakika 46 ya mchezo, goli la tatu lilifungwa dakika ya 49 ya mchezo, goli la nne lilifungwa dakika ya 52 ya mchezo. Yaani Simba anafunga goli dakika 42, goli lake la kwanza, lakini Yanga anafunga goli la pili dakika ya 52. Maanake tofauti dakika 10 tu. Na baada ya pale hakuna mpira ambao uliweza kulenga lango. Nakumbuka kipindi cha pili mwishoni kabisa John Raphael Bocco yuko yeye na Faruku Shikalo ana badala apeleke mpira wavuni, basi wote watu wana Simba wote walinyanyuka, wana Yanga huzuni kataka kutawala, lakini aligongesha mlingoti wa chini, mlingoti wa upande wa kushoto mwa golikipa Faruku Shikalo, mpira ukarejea kiwanjani ukaendelea kuchezwa na Yanga akaweza kuokoa. Viko vitu vingi sana vya kuenjoy kwenye mpira, hasa kwenye dabi ya Simba na Yanga. Hata mimi kuna wakati huwa nashangaa kwa nini kuna matukio ambayo huwa hatuyaelewi, kwa sababu kiwango ambacho alikionyesha Young Africa mpaka anaenda kusawazisha zile goli mbili, kama kingeendelea basi amini kwamba Simba alikuwa anakufa goli nyingi. Lakini kuna maswali na kuachia hapo, utaniachia comment namna ambavyo wewe unaona kwa nini Yanga anasawazisha kipindi cha pili dakika 2 baada ya mtu kukatiza katikati ya kiwanja. Lakini kwa nini efficiency, ufanisi mzuri wa Simba ambao alionyesha kipindi cha kwanza ulipotea baada dakika moja baada ya kupata goli la pili, ambao dakika hiyo moja ni kwamba mshikaji alikatiza katikati ya kiwanja. Je, yule aliyekatiza katikati ya kiwanja ni mizuka ambao tunaiona pia Ulaya inatokea, au ilikuwa ni mbinu ya nje ya uwanja kuweza kumtengenezea Yanga mazingira? Mimi sijui chochote na kuachia wewe kwenye comment. Nipe comment yako namna ambavyo unadhani. Mimi ni Ndayisenga Rogers. Usiache kutufuatilia kuelekea dabi, tuko na vipindi vingi sana. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Jina ni hili hili MSN Tanzania. Asante.